Ni jambo la kusikitisha katika taifa ya kwamba kiongozi anakufa, wananchi wanashangilia. Yaani ni jambo la kusikitisha, mbunge anakufa, wananchi wanashangilia. Yaani wananchi wanapiga makofi. Na nyinyi wapumbavu viongozi hamna akili. Yaani hamjiulizi ni kwa nini wananchi wanashangilia? Yeah? Sio kawaida kiongozi afe, wananchi wengi wanahuzunika. Hebu angalia kama Magufuli. Magufuli amekufa, watu wamelia. Ijapokuwa alikuwa anakandamiza upinzani, alikuwa anawasikiliza wananchi, alikuwa anawatetea wananchi, aliwajengea wananchi choo, alijenga mahospitali, matibabu mazuri. Ni jambo la kushangaza nchi hii ilipofikia. Mimi sikudanganyi, na haya maneno muyaandike. Hawa viongozi wapumbavu walioua watu tarehe 29, wauaji. Maana tunajua wewe Mwigulu, wewe Mwigulu wewe ni muuaji. Wewe Mwigulu ni muuaji, wewe Chalamila ni muuaji. Penye imefikiri taifa, kama hamtawasikiliza wananchi, siwadanganyi, nchi itakuwa zaidi ya Sudani. Kwa sababu wananchi walishachoka. Yaani, ngoja tu nikwambie Samia, wewe Chalamila, unaweza ukifa. Juzi mmeona mfano tu mzuri. Juzi mmeangalia huyu Shilole amegongwa, ng'ombe imemgonga ng'ombe. Wamegongana na ng'ombe akiwa kwenye gari, anaendesha gari lake vizuri, wakagongana na ng'ombe. Jambo la kushangaza, ng'ombe anatetewa, wananchi Gen Z wanatetea ng'ombe kwamba jamani, ng'ombe aliumia. Kama ng'ombe aliumia basi tumpeleke hospitalini. Huyu ng'ombe apewe soda, huyu ng'ombe. Ni swala kushangaza, hamna akili, nyinyi ni bumbumbu tu, hamjiulizi kama ng'ombe Tanzania ng'ombe anasifiwa kuliko mwanadamu, basi wananchi wamechoka. Kwa sababu wanauliza ng'ombe wetu anaendeleaje? Ng'ombe wetu aliumia. Ng'ombe wetu apewe soda. Ng'ombe mitano tena. Timu ya taifa inafungwa. Timu ya taifa inanyimwa penalty. Inanyimwa penalty kabisa. Wananchi tunashangilia, tunasema hongera Morocco. Yaani wananchi wanashangilia. Nyinyi viongozi hamna akili mkajiuliza. Hamna akili ni kwamba ni nini ambacho ni kipi kibaya? Tumewakosea wapi wananchi? Hamujiiti mkutano. Hamujiiti mkutano mkajiuliza kwamba kama imefika mahali hata timu ya taifa hakuna nchi inayopenda mpira kama Tanzania. Watanzania wanapenda mpira mno na wanasupport timu zao, wanasupport taifa lao kwenye mambo na mpira. Lakini sasa hivi inafikia mahali timu ya taifa inafungwa, Watanzania tunashangilia, tunasema hongera Morocco, hongera. Na mimi kama mimi sasa Trump nasema hongera Morocco. Naambia hongera Morocco kwa kuwaweza Taifa Star. Hongera sana refari. Huyu refari kwanza, refa anafaa akuja Tanzania, tumtembeze kwa utalii, tumpeleke kwenye mbuga za wanyama, alale vizuri, tumpe mtoto wa kike alale naye, kwa sababu amefanya jambo la maana. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kuna mahali jambo alipo sawa, kuna haki haitendeki. Haki iko wapi Tanzania? Haki ipo wapi Tanzania? Wewe Samia, wewe Chalamila, wewe Msigwa, haki iko wapi? Mnamfuatilia. Sasa hivi tumeangalia mnamfuatilia hadi Warioba. Jaji aliyekuwa jaji mkuu Warioba, mstaafu, hakimu Warioba, mnamfuatilia mumuue kwa sababu amekataa upumbavu wenu. Juzi Samia amemuita Ikulu kumpa hela, kumhonga. Warioba amekataa. Amesema mauaji yaliyofanyika Tanzania tarehe 29 ni zaidi ya vita vya Kagera. Ni zaidi ya vita vya Kagera. Ni zaidi ya vita ambavyo vilifanyika miaka iliyopita zamani, enzi hizo tujasalia wengine. Ni zaidi. Jaji Warioba ameongea, anaongea ukweli. Sasa hivi mbona amekataa soda zenu wewe Abduli na Rostam, sasa mnataka kumua. Jaribuni. Mkitaka hii Tanzania ibaki jangwa, mumuguze Warioba. Mbona mmetuzoea sana? Hamjiulizi viongozi wenu ambao pia walikuwa ni kanda wa CCM, kina Humphrey Polepole. Kina Humphrey Polepole amerizeni kazi ya ubalozi, maana ameona kuna haki na nyinyi kwa Tanzania. Amekuja kutetea mapumbavu mlivyo majinga, mnadhani kumteka ni kunyamazisha sauti ya wananchi. Sasa mmemweka ndani, hatuongei. Mimi mkinishika hatuongei. Wengine wanazaliwa wataongea. Wataongea kwa sababu nyinyi mmemkamata Humphrey Polepole, mkazani ndio kutumia akili. Mimi nimekuja kuamini muda mwingine kwa nini wazungu wanaamini elimu. Mzungu anatumia akili sana. Unamsikia Samia kabisa naambia kwamba hakutakuwa na nyinyi, who are you? Who are you? Juzi umeangalia kenye Marekani imemfanyia Venezuela. Wamevamia pale wakamchukua mtu. Sasa unabishana Marekani na jeshi lako lenyewe, jeshi lako Jeshi lako la huyu mkubwa wa majeshi, hata sitaki nimuongee sana maana ampatia kiki, ambaye anapigwa na mafwere. Mwanajeshi anapigwa na mafwere. Sasa huyo ndo atampiga Marekani. Eti wanatuonea wivu. Ndugu zangu, wivu. Wivu, wivu Tanzania tunani? Wivu, wivu Tanzania, wivu, wivu gani? Kwa sababu ya dhahabu. Hizo dhahabu zinatusaidia nini? Wewe Chalamila, wewe mpumbavu. Hizo dhahabu zinasaidia nini wananchi? Angalia Watanzania walivyo maisha magumu. Nenda vijijini, Watanzania wanaishi kwenye nyumba za nyasi. Nyasi vijijini, nyasi. Watoto wanalala chini kwenye, hakuna hata godoro, hakuna kitanda. Nini hizo dhahabu zinatusaidia? Hizo dhahabu ukiangalia na maisha ya Tanzania walivyo, zinaendana nao. Zinaendana nao. Na wauliza nyewe UVCCM, hizo dhahabu na maisha yako, hata wewe UVCCM, sitaki nikutaje jina. Hebu jitazame UVCCM ulivyo, afu angalia dhahabu zako zinavyoliwa na Samia, zinavyoliwa na Abduli, zinavyoliwa na Kikwete, afu uangalie maisha yako. Unaweka kwenye chumba kimoja. Una chumba kimoja, una watoto watano, wakati wa tendo la ndoa watoto vinasikia mnavyopiga kelele pale, nyenyenyenye, chumba ni kimoja. Majinga, majinga tena mapumbavu. Hamujielewi. Uko na chumba kimoja, mikono imekomaa, ni mwanamke limeuza, limetembea, mchicha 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 mchicha, limekomaa mikono. Ukishika mwanaume ni kama unamuuma. Ukishika mwanaume ni yani, afu unasema CCM mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele kitu gani? Hiyo CCM sikiza, acheni kutumiwa. Na wasaidieni, acheni kutumiwa na Samia. Samia anawatumia vibaya. Kwa sababu hii nchi ifike mahali, niwaambie kweli, ukimnyima mtu haki atatumia njia ya kupata haki. Ukimnyima mtu haki yake hata kunyamazia. Ukimnyima mtu haki atatafuta kila aina ya njia mpaka apate haki yake. Kwa sababu nimewarudi hivi nikasema Watanzania sasa hivi sio wajinga. Kuwateka watu, kuwafira wanaume sio kunyamazisha sauti za haki, zinazidi kuzaliwa. Kufunga makanisa sio kuzuia neno la Mungu lisiendelee. Neno la Mungu linaendelea. Kwa sababu siku zote mwenye haki atabaki kuwa mwenye haki na muovu atabaki kuwa mwenye uovu. Na sasa imefika wakati haki itawale kuliko uovu. Watanzania tena tusilale, tusikubali upumbavu wa CCM na CCM kutukandamiza. Acheni wao waziri. Sisi tumesema hivi, kifo ni kifo. Kiongozi wenu akifa tutashangilia. Yaani asante mbunge huyo mbunge ambaye tumtamasi, hatuna wabunge. Huo ni ukweli. Tanzania sisi hatuna wabunge, sisi hatuna jeshi la polisi, sisi hatuna jeshi la wananchi, tuko na vikundi vya CCM. Mkifa tunashangilia. Sisi sio maskini bana. Yaani mkifa tunachinja kuku, tunaenda tunakula bata, tunaenda ziwani, tunashangilia kwa sababu mniivu hayo ndio mnataka. Siku zote mshahara wa dhambi ni mauti. Na mkifa sisi ni kushangilia tu, tunasema asante Mungu. Wewe kwanza Shilole uliponea. Shilole uliponea. Kwanza hiyo ng'ombe ikufanya jambo la maana. Ungekufa tungeshangilia sana. Kwa sababu sasa hivi hatuna nafasi, hatuna huruma na watu wapumbavu kama nyie. Wasanii wajinga mapumbavu. Niwaambie hivi. Peni watu haki. Peni watu katiba mpya. Na sisi mtupe katiba mpya. Tunadai katiba mpya. Tunadai katiba mpya kama nchi zingine zilivyoendelea kama Kenya. Kenya mtu anamwambia polisi wanabishana, utanipeleka wapi? Tanzania hauruhusiwi kupiga picha, hauruhusiwi kurekodi. Polisi anakuua, polisi anaua mtu na bado anapandisha cheo. Unasikia, nashukuru jeshi la ulinzi na usalama. Mapumbavu. Tunakuja. Peeni watu haki, ama nchi iwe Kongo, iwe Sudani, kwa sababu mnawanyima haki, mnakandamiza upinzani, mnaweka jela bila makosa. Bila makosa. Bila makosa. Peeni watu haki zao, wanataka nini? Wasikilize watu wanataka nini. We Makonda, kama we Makonda, si Paul Makonda. Watu walikuwa wanakuona kama Magufuli unayekuja. We Paul Makonda. Watu walikuwa wanaona kama Magufuli unayekuja, lakini tukaja kujua tena ndio mbaya zaidi. Tena ni shetani. Umevishwa asali na Samia, ambaye pia miaka yake ni michache tu ya kufa. Maana kuna miaka 78. 70. Ina maana kuna miaka 5 tu ya kuishi duniani, miaka 80. Samia anakufa na tuharibia nchi. Maana muda wote unasema kwamba Samia amekufa. Sasa unapokubali kutumiwa na wapumbavu yule mwanamke ambaye hii sio nchi yake, yeye ni mtu wa Omani, acheni kutumiwa vibaya. Ni wakati wa kulikomboa taifa, ni wakati wa kupambania taifa. Vijana msilale, tupaze sauti, tupaze sauti wote waliotekwa kama dada yangu kina Nicodemus waachiliwe. Wana hatia gani? Wana makosa gani? Kwa kemea nyowe pumbavu. Wana makosa gani?
Kusema kwamba tunataka haki moja mbili tatu, hiyo ndio makosa. Kusema kwamba tunadai moja mbili, hiyo ndio makosa. Muachilie watu, ama tutumie kila aina ya njia ambayo sisi tunaweza tukapata haki. Asante.